Dada yako tangu alienda hajarudi bado. Nenda ukamwangalie.
Ehe, tena umekuja. Wakati huu sitaki ugomvi na wewe.
Sikiliza mzee, hapa ni kufanya nini? Ni kula.
Amina, naomba uishie hapo hapo.
Nisamehe mama, sitarudia tena.
Sikiliza, tunakula tunaondoka, unajua mambo yetu.
Ehe, mama, inatakiwa muulize vizuri kametoka wapi.
Na uhuru.
Karibu, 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 karibu. Alfa, tena ni wewe?
Alfa. Alfa ndo anajiita Remi?
Sio kwamba napenda kuongea na wewe, ila mama ndo kakuita.
Ha! Kumbe wewe ndo Alfa.
Mungu wangu, hawa watoto watakuja kunimaliza.
Ila mpenzi, mimi naona tu ujitokeze nyumbani, maana mapenzi yetu haitokuwa tena kujificha kama bangi.
Muji wa Zambi, muji wa Zambi, muji wa Zambi.
Nikikutazama mke wangu namshukuru Mungu.
Na nini tena mume wangu? Ina maana sistahili kuwa mkeo?
Hapana, siseme hivyo.
Sasa kwa nini unaongea hivyo?
Kwa namna yako ya kunihudumia, najikuta wa pekee hapa duniani kupata mke anayejali mume wake kama wewe.
Mume wangu, nafanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Asante sana mama la mama.
Mimi sitakushukuru wewe. Namshukuru Mungu aliyenipa mume mpole, mtulivu, mnyenyekevu kama wewe.
Mke wangu, umeandaa chakula?
Tayari.
Kwa sababu haya maneno yako nikiyafatana nayo sitakula.
Twende basi.
Okay, karibu tena.
Asante.
Ila sijui niwasaidie nini.
Tulikuja kwa ajili ya
Tumekuja kwa ajili ya vipimo, dokta.
Mlikuja kupima virus?
Yeah.
Okay. Mnisubiri kidogo hapa na kuja kuchukua damu kwa ajili ya vipimo.
Asante.
Mke wangu, unajua siku hizi simuelewe bosi wangu.
Tule kwanza, mazungumzo baadaye.
Okay.
Dokta, kuna tatizo.
Tatizo?
Ndiyo, kuna mgonjwa. Yaani ikifanya dakika 5 tu anafariki.
Wow. Chakula kizuri sana.
Kweli? Asante. Vipi kazi? Umeendeleaje? Umeshazoea?
Ndiyo. Ila leo nataka tutoke. Nikirudi kazini nikute ushajiandaa.
Nisikilize vizuri. Kwa sasa sina muda. Nina watu muhimu sana ofisini kwangu wananisubiri. Wewe ndio mpe panado, atasikia vizuri. Alafu nakuja.
Dokta?
Sawa mpenzi wangu.
Unataka kunifundisha kazi? Nimekwambia hivi, nenda kamupe panado, atasikia vizuri alafu nakuja. Unataka kunifundisha kazi mimi?
Hii kweli ni mji wa Zambi. Yaani hii dunia itabaki ya wenye pesa tu. Ili uhudumiwe haraka itakubidi uwe na pesa. Huruma sana na huu mgonjwa, Mungu amsaidie.
Asante kwa chakula. Baadaye tena.
Baby, nisubiri hapo. Baby, unataka ondoka bila hata kutengeneza shati? Watafikiri nini wenzako wa kazi kama hauna mke?
Okay. Nashukuru. Bye.
Bye.
Okay.
Nasikia vibaya sana mume wangu, uko wapi?
Niko hapa mke wangu. Mke wangu, nini ambacho kinakusumbua?
Tumbo na mgongo, nasikia pia mwili wote umechoka.
Mke wangu, mimi nimeona tuende tena kwenye hiyo hospitali.
Kwa nini?
Kwa sababu naona kama watunzi vizuri. Ya leo siku tatu. Haoni kama wanakula pesa bure.
Mimi sitaki kwingine, na nimemaliza dawa jana na nimeshamwamini huyo dokta. Kwanza natunza vizuri sana. Niache kwanza, utanipeleka hata kesho.
Karibu kaka. Vipi kuhusu kazi? Mbona unaonekana mnyonge? Kuna nini?
Kazi iko sawa, ila kuna kitu ambacho nimekifikiria.
Unawaza kuhusu Waperusa? Kama unawaza kuhusu Waperusa, nakuomba kakangu usijisumbue.
Bila shaka ni kuhusu akina Pelusa. Mary, nimeona niwapeleke kwa mchungaji akaombee, maana inaonekana wamekumbwa na pepo.
Akina nani ambao wamekumbwa na pepo?
Kaka, ina maana katika huu mtaa kumeanja kwa watu wenye mapepo?
Bila shaka. Na hawa watu sio wengine zaidi yenu nyinyi wawili.
Hivi wewe unaongea nini? Au umechanganyikiwa? Yaani sisi tuna mapepo, una akili kweli?
Alafu mnisikilize vizuri. Natoka ndani ya dakika 30. Nikirudi nyinyi wawili mmekuwa tayari, nawapeleka kwa mchungaji.
Kwa mchungaji? Hivi sisi na mchungaji wapi na wapi? Ama kweli umechanganyikiwa?
Sikiliza kaka, usitufanye kwa wajinga. Alafu na kingine, hapa ndani mtu haondoki. Upo?
Nadhani mimi nimemaliza na sina tena muda mwingine wa kupoteza kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Natoka, nikirudi muwe mmekuwa tayari.
Wewe Mary, unasubiri hapo nini? Ondoka! Nakwambia ondoka!
Muji wa Zambi, muji wa Zambi.